Kumekuwa na vuta ni kuvute kuhusu ujio wa Last Card Season 2 na pia naheshimu sana komenti yako, hivyo kupitia final review ya Last Card iliyopewa title ama kichwa cha habari cha Last Card Series Season 1, kukawa na hoja kadhaa ambazo zilidai ujio wa Last Card Series Season 2. Sasa Agent YYY nikaona wacha nikuje na hoja kadhaa, kisha nyie kama mashabiki muamue moja kutokana na hoja kadhaa ambazo nitawapa, either season 2 ikuje au isikuje, maana kuna mambo nimekaa nimechunguza na kupasua akili, nimeona hayana majibu. Huenda ndiyo sababu ya mashabiki kudai Last Card Season 2. Jambo la kuzingatia kwa upande wa KP ni kutambua mahitaji ya mashabiki, na ukiona mashabiki wanadai kitu fulani kiweze kuja kwa mfumo mwingine, ujue wanafurahishwa na yale ambayo unayafanya. So ya kupasa kuzingatia hitaji la mashabiki wako ili usiweze kuwapoteza, maana tamaa na kiu yao ni wewe kuweza kuwapa kitu ambacho kinawafurahisha kwenye mioyo yao. Well, naitwa Timothy Fimbo au Agent Y, nipo na update ya Last Card Season 2. Karibu Kibox Media, sasa twende kazi. So far nitayaweka hapa hayo matukio ambayo yanadai kuwa ni chachu ya ujio wa Last Card Season 2 ili mnijuze, je, ni kweli haya matukio ndiyo yanahitaji ujio wa Last Card Season 2 au ni uzuri wa hadithi? Anyway, ngoja nikonoe ubongo unielewe kwa kina, kisha nikujuze nini uniambie katika upande wa comments. Tunakumbuka kuwa Last Card episode ya 35 ambayo ilikuwa ni final ilikuja na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ilikuja kwa kuchelewa na KP akachapisha kwenye YouTube community yake kuwa episode inayofuata kwenye Last Card ndiyo itakuwa final kwa maana ya mwisho kwenye season 1. Akaongezea pia kwa kusema itakuwa na dakika 50 ambazo zimeshiba dona, hivyo andaa bando la kutosha, leo jioni mzigo unatoka. Then mimi nikawajuza mashabiki wa Kibox Media Family kuwa jioni ya siku hiyo itatoka kama KP alivyoeleza, na hatimaye jioni ya saa 1 kamili ikatoka Last Card episode ya 35 ikiwa imeandikwa final na dakika zile zile zikawa 50. Sasa ndani ya video hile katika kuitazama mpaka mwisho haikuwa na maeneo yeyote yaliyoandikwa kuwa huu ni mwisho wa season 1 kama ilivyoandikwa kwenye Binti Nyoka episode ya mwisho. Aliandika pale kwamba hii ni episode ya mwisho ya season 1, hivyo tukawa tunajua kwamba okay, Binti Nyoka season 2 inakuja, si ndio eh? Binafsi nikajipa maswali mengi, kwa nini KP kabla ya kuachia final episode aliandika kuwa Last Card ya mwisho itakuwa na dakika 50 na ni season 1, si ndio eh? Kwenye post yake kwenye community. Halafu hakuandika tu kwenye community ya YouTube peke yake, hata Instagram aliweza kuchapisha pia kwamba episode ya 35 Last Card I mean, itakuwa ni ya mwisho katika upande wa season 1. Then nilipotafakari mara mbili nikagundua kitu kwamba kwa kuwa watu wengi watapata posti ya ujio wa season 2, maana aliposti mchana katika upande wa YouTube na Instagram, mini ya Last Card final, basi ikitoka hiyo final yenyewe sasa watu watakuwa tayari wanajua kuwa hii itakuwa ni final episode katika upande wa season 1. Hivyo watajiandaa kisaikolojia kuutazama mzigo ambao una dakika 50 na baadaye wajiridhishe kwamba yes, huu ni mzigo ambao unahitaji season 2. Watu hawakuwa na bando za kutosha, wakajaza bando na hatimaye wakaangalia hiyo final series katika upande wa season 1. Lakini bado nikajipatia kiulizo, sasa season 2 inakujaje ingali Kisai alishahukumiwa kunyongwa? Maana yake season 2 itakuja Kisai awe mzimu au inakuwaje? Yawezekana Kisai alikimbia kitanzi, ndiyo maana kuna ujio wa season 2 kulingana na YouTube community ambayo KP aliweza kuiposti. Lakini pia nikasema huenda Last Card ikawa imeisha ili amalizie Binti Nyoka season 2. Sio, umenielewa eh? Na katika kujiuliza maswali mengi sana nikapata kutambua labda kutokana na matukio fulani ambayo hayakuwa na majibu na mategemeo ya watu au mashabiki ni kuona mambo yanakuwa sawa. Hivyo nikaamua kulivalia njuga swala hili na kuyaleta matukio hayo matatu mazito ya kupitia baadhi ya vipande ambavyo havikuwa na majibu. Je, matukio haya ndiyo yanadai ujio wa season 2 ya Last Card kwa upande wa mashabiki au vipi? Hebu nikupatie, utaniambia katika upande wa comments hapo chini baada ya kukujuza matukio haya, ili tuwe pamoja katika kupata jibu. Je, season 2 ya Last Card inakuja au haikuji? Tukio la kwanza linahusu huyu kijana ambaye alidungwa jiwe na Zebu, and mara ya mwisho Kisai alitoa ofa kwa majambazi ya kuwa huyu kijana auawe na zile pesa ambazo alimtumia milioni 2 anataka zirudi. Hivyo tukangoja kuona je, atauawa vipi na pesa zitarudi au la. Na baada ya kuuawa taarifa zikawafikia wakina KP itakuwaje. Lakini kukapita ukimya mzito mpaka Last Card episode ya 35 inatoka, hatukuona kijana akikufa wala hatukujua nini ambacho kiliendelea. Hili linaweza kuwa ni dai la kwanza juu ya season 2 ya Last Card, maana asilimia kubwa ya mashabiki hudai kujua nini kinakuja kutokana na kile ambacho kiliishia. Tukio la pili ni kuhusu nyaraka za siri ambazo mpaka sasa hatujui kwenye lile begi jeusi ambalo lilimramba Miss Sheishei baada ya kuwekwa bom, na mpaka episode ya 35 inaisha hatukujua ule mkoba ulikuwa na nini na hizo nyaraka zilikuwa na ushahidi gani ambao ungeweza kumnasa Kisai. Na kutokana na hali ilivyokuwa, kulikuwa na ulazima wa mashabiki kujua mkoba huo ulihifadhi nini, na kama ni madawa yake ya mauaji basi tungejua, na kama kuna nyaraka za ushahidi basi tungefahamu. Jambo la tatu na la mwisho, lakini kuna mawili madogo ambayo nitakujuza yanaweza kuwa nayo ni chachu. Kuna zile karatasi ambazo Nora alikuwa anahifadhi kwenye swichi za umeme na swichi za feni pamoja na kwenye daftari. Hatukujua kuliandikwa nini kuhusu ushahidi wa kumnasa Kisai. Ushahidi huo ulikuwa wa namna gani? Yaani mashabiki wengi walitamani kujua ndani ya maandishi mliandikwa nini, hata walau kwa kupitia kuona tukasoma tukajua kidogo, inakuwa rahisi. Shabiki anakuwa anaelewa kwamba kumbe Nora au Agent XXX yeye alikuwa anaandika kitu gani. Na hata siku ya kusherehekea ushindi baada ya Nora kutuma barua na kuwaambia wafungue kwenye swichi wataona zawadi, mashabiki wakajua kabisa kwamba zile shahidi labda kama zilibaki basi watapata kujua ABC. Bahati mbaya tukaona kuwa pete tu ndo ambayo ilikuwa imewekwa mle. Well, sasa tukawa tunajiuliza inakuwaje? Mbona hatuelewi? Inawezekana pia ikawa ni sababu ya haya ya basi ya hayo matukio ambayo nimeyazungumza kuwa chachu ya ujio wa season 2 ya Last Card series. Na kuna mambo mawili madogo nimekwambia na kujuza. Jambo la kwanza linahusu issue ya mahakamani. Wengi walitamani kuona labda kunakuwa kuna mahakama fulani hivi, sometimes unaweza mkabuni stage mkatengeneza mahakama, Kisai akahukumiwa kunyongwa, tukaona amepelekwa kwenye kitanzi, amevishwa ile nguo, basi mwisho wa siku series ikawa imeisha. Hicho kitu kilikuwa ni moja kati ya imagine tunasema, yani picha ambayo watu walikuwa wanataraji kuiona, sasa haikuwepo. Kwa hiyo hatukujua, inawezekana ndio maana wanadai season 2. Na jambo la mwisho, kuna wale majambazi wa Kisai ambao walikuwa wamepewa oda ya kuweza kumuua Agent XXX, walikuwa hawamfahamu, si ndio? Walipewa oda wamuue akiwa anatoka pale getini. Na Kisai aliwaambia kuanzia siku hiyo hataki mahusiano nao, kwa maana anaweza akakamatwa na akamtaja. Sasa wale watu kwa nini nao wasingekamatwa? Au wangetuonyesha scene ya kwamba wamekamatwa? Na yule mtu ambaye alikuwa ameuficha huo ushahidi yuko wapi? Mbona hakukamatwa? Kwa hiyo kupitia hizo hoja na baadhi ya matukio ambayo yalikuwa hayana majibu, huenda ndiyo sababu ya ujio wa season 2 kudaiwa na watu wengi. Na KP kaandika kwamba season 1 imeisha, lakini bado kuna mkanganyiko, mbona kwenye final hajaandika pale mwishoni? Na ishara ya kwamba kama KP Kisai amenyongwa, ina maana season 2 haiji, itakujaje? Aya, kusiwe na shida mahala popote, cha msingi naomba ufungue katika upande wa comments. Hoja hizo ni chachu au sio chachu ya ujio wa Last Card Season 2. Mimi nipo hapa kwa like comment yako na kujibu panapostahili. Cha msingi tu zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata haiwezi kudumu, itafutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili ya Kibox Media Family. So see you until the next time nitakapokuja hapa na another update ya kujuza nini ambacho kinaendelea. Ciao.